Mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na siku ya takwimu barani Afrika ambayo huadhimishwa tarehe 18 ya mwezi Novemba na hapa nchini itaadhimishwa tarehe 23. Na ni zaidi ya miaka 10 tangu kuanza kwa maadhimisho haya. Studioni tuko na Sango Simba ambaye ni meneja wa idara ya mazingira na uchambuzi wa takwimu akitufafanulia masuala mbalimbali. Naam. Kabla ya kwenda katika habari za michezo na burudani, tulizungumzia kuhusiana na uwepo wa chuo cha takwimu Afrika Mashariki ambacho kipo hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Changanyikeni hapo. Sasa uwepo wa chuo hiki umeboreshaje au umeongezaje wataalamu katika sekta hii ya takwimu hapa nchini?
Dada yangu Flora, labda niseme kwanza mimi nijivunie na mimi ni tunda la chuo hicho. Chuo hiki kina historia ndefu kidogo na kiliwekwa Tanzania. Kwa bahati nzuri tumefaidika sana. Katika Afrika kuna vyuo viwili tu ambacho kika kama hiki. Kingine ni kwa ajili ya wale wanaozungumza Kifaransa. Kwa hiyo utakuta chuo hiki kinakusanya wanafunzi wote wanaozungumza nchi zote zinazozungumza Kiswahili, Kiingereza wanapaswa kuja huku. Na kwenye miaka ya 80 kabla South Africa kuamua nao kuanzisha chuo kama hiki, tulikuwa tunapata wageni kutoka South Africa, na kwa kweli South Africa ndio walikuwa wengi zaidi, kwa sababu ndio nchi ilikuwa imeshapata uhuru, kwa hiyo ilikuwa inahitaji wataalamu wengi wa kada ya kati. Nchi nyingine ambayo inaleta watu wengi sana ni Namibia. Nchi nyingine ni Zambia, Malawi, Kenya na Uganda. Sisi ndio host wenyewe, ndio tuko katika hii Afrika Mashariki, lakini inakusanya wanaozungumza sana sana wanaozungumza Kiingereza kwa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ni chuo chetu sisi wote hawa, na ndio maana utakuta katika mwaliko wetu huwa hatuwaachi mabalozi waanzilishi wa chuo hiki, wale mabalozi wa Afrika Mashariki. Pili, tunawakusanya mabalozi wote ambao wameleta wanafunzi wao katika kile chuo ili waone mwenendo na maendeleo ya chuo hiki. Chuo hiki kimeisaidia Tanzania katika nyanja mbili kuu. Kwanza, kimewawezesha Watanzania kusoma kwa bei ya chini kuliko wageni. Sisi tunalipa Tanzania shilingi, wenzetu wanalipa dola. Kwa hiyo hiyo ni advantage ya kwanza. Ya pili, inatoa fursa kubwa zaidi kwa Watanzania kusoma wengi kuliko nchi yoyote ile, kwa sababu sisi unaweza ukapata chumba mle au usipate, ukakaa nje ukasoma, lakini wenzetu lazima wapate accommodation, kila kitu pamoja, na wana limit number of people kutokana na hali zao za kiuchumi. Kwa hiyo kwa upande wa kusoma hilo. La pili sasa, hiki chuo ndio kilichozalisha kada ya kati toka kuanzishwa kwake. Kuna vyuo vingine vinasomesha takwimu, lakini tofauti na chuo hiki, chuo hiki kinaandaa wataalamu wanaotoa takwimu rasmi. Kwa hiyo wao wanaenda kwenye profession zaidi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho nilikuja kusoma baadaye, wao wamejikita katika mambo ya academic, mambo ya nadharia zaidi, mbinu na nini. Lakini huku kwenye chuo hiki kinamfundisha mtu mpaka jinsi ya kwenda kukusanya takwimu.
Anakuwa anafanya kivitendo zaidi.
Kivitendo zaidi. Hiyo ndio faida kubwa.
Na kwa ngazi gani?
Tunazo ngazi mbili. Tulianza na ngazi mbili, lakini sasa hivi na yenyewe imekuwa na ngazi nne. Kwa maana unaweza kuja pale hata kama wewe Dafrola hujasoma, kuna kozi inaitwa beginners. Unakwenda kujifunza jinsi ya kukusanya takwimu kwa mtu yoyote bila kujali umesoma hesabu au namna gani. Lakini kuna hiki cheti certificate. Hiki sasa kinakutaka wewe unajua hesabu. Baada ya certificate kuna diploma, ambayo mwanzo ndio ilikuwa certificate na diploma, lakini sasa huyu mkuu wa chuo amejitahidi sana, kafanya maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi anatoa degree, wanatoa na masters, na mbeleni tutatoa PhD. Kwa hiyo utakuta hawa wanakuwa wataalamu waliobobea, wabobezi katika official statistics.
Aha. Na kauli mbiu ya maadhimisho kwa mwaka huu ni takwimu bora kwa maisha bora. Sasa kauli mbiu hii labda unaweza kuifafanua ni kwa nini mmeiweka kauli mbiu hii?
Dafrola, huwa tunachagua theme kulingana na hali halisi, mazingira yaliyopo. Labda tu ni kwa faida wasikilizaji wetu au watazamaji wetu kwamba sasa hivi dunia Ina ajenda moja kuu ambayo inatakiwa ianze kutekelezwa mwakani.